Wa jengo letu zilianza rasmi mwezi wa Juni mwaka 2023 na unatarajiwa kumalizika mwezi wa Mei mwaka huu 2024. Hadi kufikia leo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2024, ujenzi umefikia hatua ya ujengaji wa tofali katika ghorofa ya kwanza baada ya kukamilika kwa hatua zote za awali zikiwemo misingi, ujenzi wa tofali kwa hatua ya chini, uwekaji nguzo na upandishaji wa silabi kwa ghorofa ya kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, soko hili la wananchi wa Chaani lina urefu wa mita 50 na upana wa mita 25. Ujenzi huu ni wa ghorofa moja, yani G+1, ambapo ndani yake unajumuisha eneo la jasiriamali, storeroom, cold room, fish market, vegetable market, slaughtering, ATM service, vyoo pamoja na parking kwa ajili ya chini, pamoja na parking ya chini, yani ground floor. Na kwa eneo la juu first floor utajumuisha mini market, vyoo pamoja na restaurant. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili hadi kukamilika kwake linategemewa kutumia jumla ya shilingi milioni 437,967,285 na hadi hivi sasa limeshagharimu jumla ya shilingi milioni 386,730,447. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa mradi huu kutaongeza ufanisi katika utendaji na ukusanyaji wa mapato wa manispaa Kaskazini A, kuimarika kwa shughuli za kiuchumi na kukuza vipato kwa wananchi. Aidha, dhana ya soko hili ni kuwa la kitalii zaidi na linatarajiwa kuchukua wafanyabiashara na wajasiriamali wasiopungua 80 hadi 90 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wafuatao. Kwanza, tunatoa shukrani za dhati kwa viongozi wa jimbo hili la Chaani kwa bidii yao na hamasa zao kwetu. Mara kwa mara wamekuwa wanatutembelea hapa na kutushauri na kutuhamasisha, jambo ambalo linatutia shauku ya kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa, pia nichukue fursa hii kumshukuru ama kuishukuru ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini ikiongozwa na mzee wetu Mzee Idi kwa jitihada zao, ushauri wao ambao mara kwa mara nao wamekuwa wanatupitia hapa kututia hamasa, jambo ambalo watendaji wetu wanaendelea kufanya kazi vizuri wa chuo cha mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa nishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa na vile vile nimshukuru mjenzi ambaye ni wapiganaji wa chuo cha mafunzo kwa jitihada yao juu ya ujenzi wa soko hili la Chaani. Mheshimiwa, kulingana na muda na kwa hayo machache, naomba uniridhie sasa nimkaribishe kaka yangu Rashid Hadid Rashid, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, apate kuzungumza machache sana, naye akukaribishe uweze kutuagiza, kutuelekeza. Karibu sana mheshimiwa.
Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Mgeni rasmi oye! Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, Waziri wa Kilimo na Umwagiliaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndugu Katibu Mkuu wa wizara yetu hii ya Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, ndugu Naibu Katibu Mkuu wetu ndugu yangu Mikidadi, Mheshimiwa Nadir, Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, ambaye pia ukiwa ni mwakilishi wa jimbo hili la Chaani, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, ndugu Juma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, naibu kamishna wa chuo cha mafunzo ambaye vile vile ndiye mkandarasi wetu wa ujenzi huu wa soko la hapa Chaani, Mheshimiwa Othman Ali Maulid, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kaskazini A, waheshimiwa wabunge na wawakilishi mliopo mkiongozwa na mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Juma Usonge, wakurugenzi wote mliopo kutoka tawala za mikoa na wakurugenzi wengine, wajumbe wetu wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, meya wa manispaa hii ya Kaskazini A ndugu yetu Kaskazini Unguja, nimshukuru sana. Kuna masoko yasiyopungua 7 ambayo yamejengwa hapa katika mkoa huu. Nimpongeze sana rais wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba masoko hayo yapo katika mkoa huu katika maeneo ya Kinduni, lipo soko zuri la wajasiriamali, lakini vile vile pana soko pale Kitope linaendelea, limeshafunguliwa na wafanyabiashara wanafanya shughuli zao, lakini lipo soko jingine Kinyasini hapo litafunguliwa kesho kama alivyosema katibu mkuu kwamba ni ile la malishe litafunguliwa rasmi kesho. Lakini kuna soko vile vile la Donge samahani, ambalo tayari tumeshalifungua. Lakini vile vile kuna soko la Mkwajuni ambalo juzi tumelekea juu la msingi na mwezi wa Mei tutalifungua rasmi. Lakini kuna soko hili ambalo lipo hapa Chaani leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaliwekea jiwe la msingi. Ni fahari kubwa tulionayo katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Nimpongeze sana rais wetu kwa juhudi na kuona muono mzuri wa kuletea maendeleo katika mkoa wetu huu wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba na vile vile kwa upande wako, kwa vile waziri wa kilimo, nimeona juhudi zako unazozifanya katika mkoa wetu huu. Kuna mabonde ambayo unashughulikia katika suala lazima la umwagiliaji maji. Katika mkoa huu tuna mabonde 4 ambayo tayari yamewekwa miundombinu ya umwagiliaji. Bonde hilo liko Kibokwa, jengine liko Kinyasini, lingine liko Kilombero na lingine liko hapa Chaani. Zote hizo ni juhudi zako kiongozi wetu ambaye ni waziri wetu wa kilimo na maliasili. Nikupongeze sana kwa juhudi hizo. Hizo ni juhudi kubwa ambazo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naomba sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja tumuunge mkono rais wetu ili maendeleo yazidi kunoga na kuja mengi zaidi. Tuna mambo mengi ambayo ni ya kuigwa na kuipewa mfano kabisa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, naomba sasa nikupe fursa hii uje uzungumze na wananchi hawa wanaokaa kukusikiliza rasmi. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mama Samia oye! Kaskazini oye! Chaani oye! Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, kakaangu Rashid Hadi Rashid, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Naibu Waziri Mawasiliano na Uchukuzi ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Chaani, Mheshimiwa Nadir, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kaskazini, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi na Mheshimiwa Mwakilishi wa jimbo la Kijini ndugu yangu Juma Makungu Juma, Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Chaani, Mheshimiwa mdogo wangu Juma Usonge, Naibu Katibu Mkuu Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum, Mstahiki Meya wa Baraza la Manispaa Kaskazini A, Kamishna, Naibu Kamishna Chuo cha Mafunzo, waheshimiwa sana, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa masheha, kwa pamoja
Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa kiongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mliopo, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama kwa ngazi mbalimbali mliopo, ndugu wananchi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mapinduzi, mapinduzi! Ndugu wananchi, kabla sijazungumza, naomba nikubaliane na mwaliko ambao nimeupata kwamba leo alikuwa aje Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha, Mheshimiwa Waziri Kiongozi Mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuja kufungua kuweka jiwe la msingi katika shughuli hii yetu hii ya soko hili la Chaani. Lakini kwa bahati mbaya, unavyopanga wewe na Mungu anapanga vyake. Kwa hiyo amedharurika na mimi nimeridhia, baada ya serikali pamoja na wenzetu ambao wanashughulikia shughuli hii kunitaka kwamba nije niungane na wananchi wa Chaani. Sikuwa na shaka na wala sikuwa na shida yoyote, kwa sababu najua nimefika pahala sahihi na mtaweza kusikia baadaye, nitachomeka ya kwangu baada ya kufikisha yale ambayo nimetakiwa niyaseme kwa niaba ya mheshimiwa ambaye alitarajiwa kufanya kazi hii. Awali ya yote, pia na mimi nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uzima na afya tukaweza tukakutana mahala hapa kwenye tukio hili muhimu na adhimu lenye nasaba na msingi mkubwa wa maendeleo ya nchi yetu katika mkoa wetu, lakini vile vile katika maeneo yetu mbalimbali. Lakini vile vile nitumie fursa hii kwamba lengo kama vile ambavyo lengo la uwekaji wa jiwe la msingi wa soko letu hili jipya ambalo limejengwa kisasa kama vile ambavyo wengi wamezungumza. Ninapenda nichukue fursa hii kuwashukuru wote kunialika na mimi kwa mgeni rasmi, lakini vile vile na wale wote ambao wamehudhuria kuja kuungana nami kukamilisha kazi hii ambayo ina nasaba shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ambayo yaliasasiwa na wazee wetu na mzee wetu hayati Abeid Amani Karume na wenzake wengi ambao walishirikiana katika kufanikisha jambo hilo pale mwaka 1964, ambao sasa kwa ujumla tunatimiza miaka 60 baada tokea kufanyika kwa mapinduzi. Ndugu wananchi, pia nitumie fursa hii kwa dhati kabisa niwapongeze viongozi mbalimbali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pamoja na waheshimiwa wabunge, wawakilishi na waheshimiwa madiwani na viongozi mbalimbali wote, pamoja na wajenzi wetu ambao ni chuo cha mafunzo. Ndugu wananchi, naamini niungane na wenzangu pia waliotangulia kutoa shukurani za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye kwa juhudi kubwa na anazozichukua kuwaletea maendeleo ya wananchi katika nchi yetu ya Zanzibar kwa uweledi na kwa hekima kubwa, sote tunashuhudia katika kipindi chake cha miaka mitatu utendaji wake au utendaji wa manispaa zetu umekuwa ukibadilika siku hadi siku, na kumekuwa na mwamko mkubwa na mafanikio kwa manispaa zetu katika kujenga masoko ya kisasa kama vile ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeyataja. Aidha, natumia hadhara hii kuombea kila laheri Mheshimiwa Rais katika kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo kilele chake kinatarajiwa ni tarehe 12 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 katika uwanja wa Amani. Ni imani yangu kwamba sote tutashiriki kwenda kumuunga mkono katika kufanikisha jambo hili la kihistoria. Ndugu wananchi, vile vile nichukue fursa hii kupongeza sana uongozi wa ofisi ya mkuu wa mkoa kwa mara nyingine tena Kaskazini Unguja pamoja na baraza la manispaa pamoja na wilaya kwa ubunifu wao wa kupanga na kutekeleza miradi ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wao. Aidha, niwashukuru wakandarasi wa kampuni ya ujenzi wa chuo cha mafunzo pamoja na mshauri elekezi wa wakala wa majengo Zanzibar ZBA kwa kufanikisha ujenzi wa soko hili na kwa ubora wa viwango vilivyohitajika. Kimsingi, kwa maelezo ambayo nimeyapata na namna litakavyotumika soko hili baada ya kumalizika, niseme nimeridhika sana.
Ndugu wananchi, bila shaka tukiwa tunaendelea katika kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, uwekaji wa mawe ya msingi wa jiwe la msingi katika soko hili ni utekelezaji wa vitendo wa malengo halisi ya mapinduzi ya matukufu ambayo yaliasisiwa mwaka 1964, ambapo muasisi wa mapinduzi yetu hayati mzee wetu marehemu Sheikh Abeid Amani Karume alipenda kuona wananchi wanyonge ambao ni wakulima na wafanyakazi wanaishi katika mazingira bora ili kuweza kushiriki katika uzalishaji na ujenzi wa taifa lao pasina bubuza yoyote. Naomba ndugu zangu niwakumbushe kidogo historia, na ikumbukwe kwamba na picha mbalimbali pamoja na history mzee anatueleza mwenyekiti wa mkoa, ni dhahiri hali ilikuwa si shwari na hali ilikuwa ni mbaya sana, unyanyasaji pamoja na mambo mengine mbalimbali ambayo ilijitokeza. Ni dhahiri kwamba tunapata picha kwamba hivyo nchi hatukuweza kuona kwamba tulingeweza kuyafikia haya ambayo tunazungumzia hivi leo. Ndugu wananchi, vile vile napenda nitumie fursa hii siku ya leo, ninayo furaha kubwa kushuhudia utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alizozitoa kwa wajasiriamali wadogo wadogo kuwajengea mazingira mazuri ya kisasa ya kufanyia biashara zao wakati wa kampeni, kama ambavyo amesema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sote ni mashuhuda, alipita katika maeneo yenu na alitoa ahadi mbalimbali. Na vile vile kwenye Baraza la Wawakilishi, Baraza la 10 pale mwezi Novemba 2020, Mheshimiwa Rais aliendelea kusisitiza haya ambayo tunayashuhudia. Katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya uongozi wake Dr. Mwinyi, wilaya ya Kaskazini tumeambiwa imebahatika kujengwa masoko matatu ambayo ni soko la Mkwajuni na soko hili la Chaani na soko la Mamalishe Kinyasini ambalo tumeambiwa litafunguliwa kesho au litazinduliwa kesho. Kwa mnasaba huo, ni imani yangu na ni imani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba ujenzi wa masoko haya matatu ambayo yamejengwa katika wilaya Kaskazini niliyoyataja utapokamilika na kufunguliwa, tutakuwa na tumeshatatua changamoto kwa 100% iliyokuwa ikiwakabili wananchi ya masoko ya kupeleka mazao yao na wafanya biashara kukosa masoko bora ya kufanyia biashara zao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa karibuni tuliweza kusikia pale katika eneo la soko la Kinyasini namna wafanyabiashara wanavyolalamika na wanavyopambana na manispaa. Hii ni kudhahiri kwamba masoko lile ilikuwa halitoshi, lakini nashukuru kwamba kuona kwamba serikali, lakini vile vile kupitia ofisi hii ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa, mnaendelea kufanya kazi kwa kuisaidia serikali, kumsaidia Mheshimiwa Rais pamoja na maelekezo ambayo mmepewa, lakini kuona kwamba changamoto hizi za masoko zinapatiwa ufumbuzi kwa muonekano wa kisasa zaidi. Aidha, hatutarajii pia kuona kwenye manispaa hii ya Kaskazini hii bado kuna wajasiriamali ama wafanyabiashara wanafanya biashara pembezoni mwa barabara, wakati maeneo hayo maalum yamejengwa kwa ajili yao. Ndugu zangu wananchi, niwaombe sana, wakati umefika wa kufanya mabadiliko katika maeneo haya ambayo tunafanyiwa. Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya maeneo majengo ya kisasa mazuri yanajengwa, lakini mwisho wa siku unakuta watu wanafanya biashara katika maeneo hatarishi. Barabarani kuna ajali, lakini tumekuwa tukishuhudia pia kaskazini tunaziona barabara namna zinavyotumiwa na waendesha magari kwa jinsi ambavyo wanajisikia wenyewe. Sasa nikuombeni sana, mkusanyiko huu wa wafanya biashara wanaofanya biashara barabarani, ufumbuzi umekuja. Imani yangu wakati tukianza, kwa sababu watu hawajazoea, tunaweza tukapata changamoto kidogo, watu wakaanza kusema kwamba watu hawaji, lakini tutakapokuwa tumekubalisha bidhaa zetu kuziingiza kwenye masoko, hawana budi watakuja na watayazoea, na muonekano na azima njema ya kutokana na ile dhulma na dhiki ambayo tulikuwa tukiipata kabla ya mapinduzi. Mheshimiwa Rais pamoja na utekelezaji bora wa ilani sambamba na kuendeleza kuyaenzi mapinduzi matukufu ya mwaka 64, yatakwenda kutimia. Kama ambavyo tumeona katika nchi yetu, tusitarajie kwamba baada ya dhamira tukatafsiri vibaya azma njema ya kufanyika mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Kama tutakuwa tumeelewa vizuri, maana unaposikia hadithi na unapojisomea kila mmoja anaweza kafahamu kwa mujibu wa uwezo wake na namna anavyojielekeza. Mimi nilikuwa nafikiria ama nilikuwa nafahamu kwamba azma ya muasisi wetu, jemedari wetu Mheshimiwa hayati Abeid Amani Karume na wenzake, dhamira yao ya kufanya mapinduzi maana yake ni kwamba kwenda kutukomboa, twende na sisi tuendelee kuyafikia maendeleo, lakini nchi yetu na sisi iende sambamba na ulimwengu ama na dunia inavyokwenda. Sikuamini wala sitarajii kwamba kuona kwamba kuna baadhi ya watu bado wanaamini kwamba tuenzi mapinduzi ama tuenzi maono ya hayati pengine kwa kufanya biashara barabarani na tuwe na majengo ya kisasa. Yeye alituonyesha mfano alipojenga majumba ya Michenzani na maeneo mengine ambayo yote tunashuhudia, na nyumba za Tazari na maeneo mengine. Maana yake sisi alituonyesha ni vipi ambavyo ingetamani kuona Zanzibar tunaendelea kupata maendeleo na tunapiga hatua. Sasa leo viongozi mbalimbali awamu mbalimbali wanaendelea na jitihada hizo, lakini leo awamu ya 8 ndani ya miaka mitatu tumekuwa tukishuhudia magorofa mbalimbali yakijengwa. Inawezekana wengine wakasema bwana, tunaharibu historia kwa kujenga magorofa. Sasa nadhani tuangalieni na tutafsiri na tuone namna watu wanavyopiga hatua zaidi ya kimaendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaendelea kuona kwamba azma njema ya muasisi wetu hayati Abeid Amani Karume, mzee wetu, Mungu amlaze mahala pema na wenzake, kwamba inaenda kutimia, kwamba Chaani ifanane kama maeneo mengine mjini ama duniani kwa kadiri rasilimali zetu zitakavyokuwa zimeruhusu. Ndugu wananchi, nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi wa Chaani kulipokea kwa moyo wote soko hili katika kipindi hiki cha ujenzi ukiendelea, lakini pia pale ujenzi utakapomalizika muendelee kuwa tayari kutoa ushirikiano na kuleta mazao yenu hapa, na wafanyabiashara wafanye biashara hapa kwa nafasi zaidi, lakini na kwa usalama zaidi na kwa ubora zaidi. Hali kadhalika, kwa kuwa soko hili limejengwa kwa ajili yenu, mwe wa kwanza kulitumia na kujiepusha kufanya vitendo vitakavyoondoa haiba ya miundombinu hii iliyopo hapa. Vile vile nitoe ushauri kwa uongozi wa Baraza la Manispaa Kaskazini A kuhakikisha kwamba analisimamia soko hili kwa ukamilifu wake ili liweze limalizike kwa wakati uliopangwa na lianze kutoa huduma iliyokusudiwa na serikali. Ndugu wananchi, nikiwa ukingoni kwa kumalizia hotuba yangu, naomba kuwakumbusha viongozi wenzangu na watendaji wote wa serikali tutangulize maslahi ya umma mbele katika utekelezaji wa majukumu yetu kama tulivyoelekezwa. Tukifanya hivyo, tutakuwa kweli sisi tunalinda na kuyatetea mapinduzi ya Zanzibar kwa vitendo. Hivyo ni wajibu wetu na muda wote kupiga vita ufisadi, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma ili tuweze kuimarisha uchumi wetu na kuwaletea maendeleo wananchi wetu kama vile ambavyo imeelekezwa na imeahidiwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na maono mbalimbali ya viongozi wetu. Tukumbuke pia kwa wananchi wetu ndio waajiri wetu, ni lazima tuwe na chini yao na tuwasikilize na tutatue shida zao. Ndugu wananchi, naomba na mimi nizungumze machache kwa nafasi hii baada ya kuendelea kunukuu maelekezo haya ama hotuba hii. Ndugu viongozi, leo hapa mbele yetu sote tupo kwa pamoja, na kila aliyosimama alizungumza masoko kwa uwazi wake ama kwa undani wake na namna maisha ambavyo yanatarajiwa yaendelee kufanikiwa. Lakini wakumbushe, ili yafikie hayo, maana yake ni lazima tujilinde na tujitahidi sana kuhakikisha kwamba nguvu zetu za uzalishaji ziende sambamba na kasi hii ya Mheshimiwa Rais ambayo anaendelea kufanya. Sitarajii kabisa kwamba kuona kwamba leo tunajenga masoko mengi kaskazini, tumeshafikia 7. Waheshimiwa viongozi wetu kila mmoja amepambana. Tumekuwa tukishuhudia Mheshimiwa Nadir pale Baraza la Wawakilishi anapokuwa akisimama, nadhani mimi saa kutoka nje ya nchi. Lakini maeneo haya yaliyojengwa masoko haya mengi, maana yake ni kwamba imesadifu kutokana na kwamba eneo la kaskazini Unguja ni mkoa ambao una wakulima wengi wa mazao mengi na mazao tofauti tofauti. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, niwaombe kwamba muone kwamba wenzetu tawala za mikoa na Mheshimiwa Rais wetu maelekezo aliyowapa yanaendana kumsaidia mkulima wa Zanzibar kupata utatuzi wa changamoto ya upatikanaji wa soko la uhakika. Leo soko hili tumeambiwa kwamba soko hili litakwenda kutumia bidhaa ambazo zaidi ni soko la kiutalii, na kaskazini utalii upo mwingi, lakini ukitizama mazao takriban yanayozalishwa kaskazini hayatumiki kwenye masoko yaliyokuweko kaskazini. Hii ni hatari kubwa. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba ikiwa tumeshajengewa soko hili, maana yake mkakati wetu katika uzalishaji, tuzalishe bidhaa zenye ubora kwa mazao yenye ubora ambayo hayatatumia kemikali kwa wingi, ambayo ni rafiki na mazingira, ili kusudi tuweze kupata bei, lakini vile vile tuweze kuuza mazao yetu pasina kupata usumbufu mkubwa. Leo tunashuhudia sasa hivi serikali ikiendelea kufanya jitihada mbalimbali pamoja na miradi hiyo, lakini vile vile kilimo hai ni mpango ambao nao sasa hivi ni mpango wa serikali kwamba imetaka kwamba kuona kwamba kilimo hai kinapewa kipaumbele, kwa maana tuna bidhaa ambazo hazitumii kemikali ili kusudi tuendelee kuliingia soko la ndani, hususan soko la utalii. Na haya tumeanza tayari na mpango tayari uko mezani, na utatoka utakapotoka utatuelekeza nini ambacho tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo wafugaji, kama tulivyosikia kwamba kuku wa kienyeji hapa ndani watahitajika wachinjwe hapa ndani, lakini vile vile tukiwa na soko hili tutasaidia zile kutatua changamoto za wakulima wetu. Kwa hiyo wakulima leo ukiangalia wizi umekuwa mkubwa. Maana yake ni nini? Kila mmoja anauza bidhaa kwa mtu ambaye amepita kwenye shamba yake. Haya pia yanachochea, hakuna uangalizi, tunawalaumu masheha, bidhaa zina vibali zinaingia sokoni, mwisho wa siku tukiwa tunataka kwamba tupige hatua tunajikuta tunarudi nyuma. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi kwamba wakulima, tukiwa tunaendelea kusherehekea miaka 60 ya Mapinduzi, tusiende kurudi nyuma. Badala ya kutoka kule tulikotolewa, sisi tukawa tunajilazimisha kurudi huko huko kwa kuuza ama kwa kufanya uzalishaji kienyeji na kuuza kienyeji zaidi ambako kwenda kudhoofisha. Nadhani wapo bado katika nchi yetu wanatamani kuona kwamba mazao ya mkulima pekee ndiyo ambayo yaweze kushuka bei, lakini mazao mengine yaendelee kuwa juu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ameiona hiyo, haiwezekani kwamba kuona kwamba mkulima yeye ndio aendelee kudhalilika kwa kutumia pembejeo kwa bei kubwa, hatimaye aje auze rahisi. Hii itawavunja moyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuja na ufumbuzi, ujengaji wa masoko haya ya kisasa, maana yake yatoe nafasi na yashajiishe wakulima wetu kulima kwa bidii ili kuhakikisha kwamba tunaongeza nchi yetu, kunaweka nchi yetu katika utulivu wa kiuchumi, lakini kupunguza na mfumuko wa bei. Ndugu zangu, niwaombe sana hilo, niwakumbushe sambamba na kukabiliana na changamoto mbalimbali zile ambazo za uzalishaji wanawake na watoto, lakini vile vile kuhakikisha kwamba na mengine ambayo tumeyasema tunaendelea kuyapigia hatua. Ndugu viongozi, mwisho natoa shukrani zangu za dhati kwa wananchi na afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Masoud Ali Mohamed kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba hayo yote yaliyopangwa na Mheshimiwa Rais pamoja kuendelea kutimiza miaka hii ya 60 ya Mapinduzi, kazi kubwa ndani ya miaka mitatu wanaendelea kuifanya kwa kiwango kikubwa. Mimi ni shuhuda kwa sababu nilikuweko huko na Babla anafahamu kasi ambayo imetembewa au inopigwa sasa hivi ni kubwa mno. Wenzetu wanafanya kazi, lazima tuwapongeze na tuwatie moyo.
Lakini vile vile nitumie fursa hii kumpongeza sana Katibu Mkuu pamoja na wasaidizi wenu wote wa Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya katika kuona kwamba mambo haya yanafanikiwa. Lakini vile vile niwapongeze wenzetu wa Chuo cha Mafunzo kwa ushauri kama na mshauri elekezi wakala wa majengo kwa kujenga soko hili kwa ubora, na nawahimiza kama vile ambavyo Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Chaani amekubali kwamba jengo hili na ameamini kwamba chuo cha mafunzo mnafanya kazi vizuri, na mimi ni shuhuda kusema hayo kwamba mmekuwa na utamaduni wa kufanya kazi zenu kwa weledi na kwa umahiri mkubwa na kwa kuzingatia wakati. Sina shaka kwa miradi yote ambayo mnapewa na ambayo mtakaopewa kwamba kutatokea shida yoyote katika pale ambapo mmekamilishiwa taratibu ambazo zinahitajika. Vile vile niendelee kusema tu kwamba tunatarajia kwamba au niendelee kusema kwamba haitopendeza ikiwa tunaendelea kuaminiwa jengo hili ifikapo 25 ikawa halijafunguliwa, maana yake itakuwa hatukutenda wajibu wetu sawa sawa. Ndugu wananchi pamoja na viongozi, kwa kumalizia, naomba nitoe pongezi zangu kwa wale wote ambao wametangulia, ndugu yetu msoma Qurani, lakini vile vile watumbuizaji wetu hawa aliosoma utenzi, dada ndugu zetu wale, lakini na kikundi hicho ambacho kinaitwa kikundi cha Mchikicho. Mimi binafsi niseme leo kwamba nimefarijika sana, kwa sababu moja katika jambo ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nilichokuwa nashangaa, wachezaji walikuwa wanacheza ni wachache, lakini wapigaji walikuwa ni zaidi ya 9. Sasa ngoma design hii sijawahi kuiona. Kwa hiyo mimi nimejaribu, kwa sababu kwetu kaskazini na mimi kuna ngoma nyingi, lakini mara nyingi wapigaji ni watatu, hawazidi. Lakini hapa wapigaji wengi, wachezaji kidogo, discipline full, lakini na kinachopelekwa kinadhihirisha na kinaonesha ule ujumbe halisi. Hongereni sana kwa kututumbuiza vizuri, na naamini hii yote na wenzangu wote ambao tulisikiliza sote tumefurahia. Nadhani Mheshimiwa mjumbe wetu Aneki atatufafanulia zaidi kile ambacho tumekishuhudia. Ndugu wananchi, baada ya maelezo hayo, niendelee kuwashukuru wote ambao tumealikwa na ambao tumehudhuria na kwa kushirikiana kwa pamoja, lakini nitoe wito kama vile ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema, kesho kuna ratiba nyingine na shughuli mbalimbali za kufunguza miradi. Mwaka huu miradi ni mingi mpaka kupitiliza. Kwa hiyo haya masoko, Mheshimiwa anasema hivi, tawala za mikoa hao hao kesho wana shughuli zaidi ya 3. Maana yake ni kwamba ni mwendo wa 4G, 5G. Kwa hiyo kasi hii ambayo anapiga Mheshimiwa Rais, naendelee kuwaomba sana tujigaweni, lakini tuendelee kuhudhuria shughuli zote kwa wingi na tushajishe wananchi wetu. Na mwisho kabisa, basi tufike wakati tuyatathmini haya ambayo anafanya rais wetu. Itakuwa aibu na fedhea kazi kubwa hii inayofanywa na Mheshimiwa Rais, bado ikawa kuna wananchi bado wana lugha ambazo hawajafahamu au wanatumia miwani ambao kwa wakati huu tuliokuwa nao karne 21. Haya yote sisi ambao tumezaliwa baada ya mapinduzi, mara nyingi nadhani tukiambiwa yale tukuweko huko tunakuwa tunafikiria mzaha mzaha tu, lakini tuangalieni pale ikitokea janga dogo tu, tutizame mfadhaiko wa dunia unavyokuwa. Tuliingia corona au tukiingia pale tukilumbana wenyewe kwa wenyewe, tutizameni mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo kama tumemtafuta jemedari wa kupambana na amani katika nchi yetu, wa kutafuta na kupambania maendeleo katika nchi yetu, naamini kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni ufumbuzi wa yale yote ambayo tulikuwa tukiyatarajia. Sifikiri kwamba wote kuna mtu hayaoni hayo, na wale wenzetu kuna mengi walikuwa wakiyatamani, lakini baada ya kuona sasa yanafanyika, ndio sasa anatafuta namna na mbinu mbalimbali za kuchomekea chomekea mzee atoke kwenye reli. Lakini kama mnavyoona, Mheshimiwa Rais ni mtu wa vitendo, kazi inaendelea.
Haangalii nini kinachosemwa, anachoangalia ni commitment ya wananchi ambayo amewapa kwenda kuwatekelezea yale yote ambayo amewaambia, ili kusudi itakapofika 25 basi tufanye maamuzi yaliyo sahihi na yasiyo kuwa na shaka. Haya ndio itakuwa tumeyaenzi mapinduzi hayo ambayo yamefanyika, kwa sababu anayaendeleza kuyajali na kuendeleza mapinduzi yeye binafsi na mheshimiwa wenzake na viongozi wenzake wanaendelea kuifanya kazi hii kwa weledi mkubwa. Baada ya kusema hayo, napenda kuchukua nafasi hii, nimeliwekea jiwe la msingi leo tarehe 6 mwezi wa kwanza 2024 katika maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Makofi.
Na watakeni kila la heri na asanteni sana kwa kumsikiliza. Mungu awabariki, Mungu abariki nchi yetu. Asanteni sana.
Asante.